Jina la Yesu aliye hai. Kwa imani, kwa imani, kwa imani tembea hivi. Yaani tukifanya zoezi hili muda wa kutosha, tutashangaa Mungu. Amen. Sasa naona twende. Yaani Yesu huwa anafanyaga hivi, alafu tunakuwa tushangaa. Ehe. Hebu simama kwanza sasa. Unaweza kusema? Sema, sema ya Mungu. Wewe ni nani? Jina lako ni nani? Naam? Jina lako unaitwa nani? Amina. Aha. Ulikuwa umefunga kinywa? Naam? Kinywa chako kilikuwa kimefungwa? Nani ndugu yake huyo? Alikuwa anasema?
Alifungwa kinywa kama wiki 2, wiki inayofuata akaanza kusema amina amina.
Atasema, umesikia? Atasema. Ameokoka. Sasa ili tufanye huduma hii, tutakuwa kuhamia hapa. Hii huduma sio ya mchezo kama unavyofikiri. Nasikia? Mko tayari? Maana mimi kule kwangu huwa nawauliza kabisa, hivi mko tayari ili kufanya mambo haya? Kama mko tayari, mchungaji, samahani baba, wapokee hawa kwanza. Huyu mama anaweza kupona kabisa, na hapa alipo tayari kuna hatua zitafanyika, lakini niwaambia lazima awe ameleta hapa. Labda kama una neno unaweza, sababu ndio baba wa nyumba hii. Namfahamu. Okay, haina shida. Basi Baba Mwenyezi Mungu, namweka dada wewe mikononi mwako. Wewe ni Mungu wa miujiza. Bwana Yesu, tenda muujiza kwa jina la Yesu aliyefufuka. Uzima na afya vitokee katika maisha yake kwa jina takatifu la Yesu. Amen. Kila siku akiletwa tunamfanyia zoezi la kutembea hii madhabahu ya kutosha. Sawa? Haya, barikiwa na Bwana. Yupo mwingine anataka? Katika jina la Yesu, kijana huyu amevunjika mkono. Bwana Yesu, naomba uponyaji wako kwa jina la Yesu aliyefufuka. Mkono wako wa neema ukawe juu yake. Maumivu na vunja kwa jina la Yesu aliye hai. Msiogope kumtembeza, mpelekeni huyo.